Kabisa. Kwa hiyo kuna kazi kubwa ambayo mnaifanya. Yaani haya mapungufu tuliyoyasema yasiwanyong'onyeshe. Tunataka muwe bora zaidi, lakini mnafanya kazi kubwa sana. Kwa mimi nawatia moyo, endeleeni kuchapa kazi. Jambo lingine, ili mambo mengi yaweze kukaa vizuri, tusimamie mapato. Kile kidogo kinacholipwa ndani ya hospitali kibaki ndani ya hospitali. Wagonjwa wa bima ya afya tujaze zile fomu vizuri. Nafahamu, si unajua bima ukienda tofauti diagnosis hii ukaweka sijui kodi namba nyingine, dawa ukiweka nyingine, hawana maelezo, wanakata. Sasa madaktari tuwahimize fomu za bima ya afya zijazwe vizuri ili mapato yaje kama vile yalivyo. Tushakuwa na mapato makubwa ndani ya hospitali, mambo mengi tutayaboresha, si ndio jamani? Kwa tujitahidi sana kusimamia mapato. Ninajua kutakuwa kuna baadhi ambao wana changamoto za hapa na pale za kutosimamia mapato vizuri, lakini mimi naomba niseme kwamba tusiposimamia mapato, tusitegemee hela ya OC, tusitegemee. RMO anajua tapanga OC, lakini haiji vile ambavyo tunatarajia kusimamia. Lakini na serikali inajua kwamba tunakusanya mapato, basi tusimamie mapato, tupate fedha, tuboreshe mazingira yetu ya kazi. Hata stahiki zetu na motisha tunazipata humo humo ndani. Moyo uongo? Eti moyo uongo?
Ni kweli.
Mtu anadai likizo, anadai hiki, lakini kama una mfuko pale umetuna, si unampa bwana, si ndio jamani? Kwa naomba HMT tujitahidi kusimamia mapato. Lakini lingine, huduma ya afya ya msingi, level kubwa ya huduma ya afya ya msingi ni hospitali ya wilaya, na hii ni hospitali ya wilaya. Kwa hiyo tunategemea zahanati na vituo vya afya watarifaa wagonjwa kuja hapa kwetu. Nyinyi hapa jitahidini sana, kesi nyingi ziishie hapa. RRH kule ziende kweli kesi inayohitaji kwenda RRH. Manake sasa RRH tusipochuja zile kesi inakuwa haina maana, inakuwa RRH nayo inatumika kama hospitali ya wilaya. Yaani kwa maana kutakuwa na hospitali za wilaya mbili. Kwa hiyo Moi wa RRH apokee wagonjwa wale ambao ni complicated, mmezichuja kesi. Kwa hiyo tupunguze rufaa. Sio tusitoe rufaa, lakini tupunguze rufaa unnecessary. Naamini kuna kesi nyingi tunaweza tukazifanya hapa zikaishia hapa. Kama kuna changamoto, huyu bwana ana mabingwa pale, ana madaktari ambao ni experienced. Hebu kaeni muongee, tuje tufanyiane mentorship, tupunguze load, kwa sababu tukile unnecessary referral DMO tuzipunguze. Tuzipunguze. Tunategemea mimi kesi nyingi zitaishia hapa, zile chache ndo zita move kwenda kule RRH. Jambo lingine niombe kwenye swala la uhaba wa watumishi hapa Moi, niombe kwa kushirikiana na katibu, pelekeni mahitaji haya, ombeni vibali kwenye mfumo, muombe vibali vya watumishi.